إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. Allah jalla jalaluhu ametukutanisha katika nyumba yake Baitullah. Walaula Allah mastama'na fi Baitullah, na ingekuwa si Allah hatungejumuika katika nyumba ya Allah. Falaka alhamdu ya Allah hatta tarda, walaka alhamdu ila idha radit, walaka alhamdu ba'da ar-ridha. Maudhui yetu ya leo tunataka kuzungumza watu alladhina la ya'rifunahum ahlul ard, watu ambao hawajulikani kwenye ardhi. La ya'rifunahum ahlul ard, mimi na wewe sisi hatuwajui watu hao. Walakinnahum ya'rifunahum ardu as-samaa, walakinnahum ya'rifunahum ahlu as-samaa, bal maliku as-samawati wal ard. Watu hao ambao mimi na wewe katika ardhi hatuwajui, lakini wanatambuliwa, wanajulikana na malaika kwenye samaa, bal maliku samawati wal ard, mfalme wa mbingu na ardhi. Ya Allah, man hum ya tura, nani hao? Kabla hatujawajua, jiulize wewe nani, man anta. Pale kibri kinapokuvaa, pale majivuno yanapokuvaa, pale unapojiona kuwa pengine wewe ni mbora kuliko wenzio, isal nafsak, man ant, wewe nani? Anta saghir, anta dhaif, anta jai', anta ari. Wewe ni mdogo. Pale ulipozaliwa ulizaliwa ni kiumbe mdogo kabisa wewe. Ulizaliwa kuwa ni dhaifu kabisa wewe. Ulizaliwa kuwa ni uchi mtu wewe, ari. Ulizaliwa ulikuwa na njaa mtu wewe. Hivyo kabla hujaanza kuisikia kalma ya leo, utakapokuwa na kibri au majivuno, kuwa ukisema maneno haya unapokuwa peke yako katika qiyamul layl, sema ana saghir alladhi rabbaitahu falakal hamd. Ya Allah, mimi ni yule niliyekuwa mdogo, hakuna aliyemlea isipokuwa wewe Allah, falakal hamd, hamdi zote ni zako ya Allah. Ana dhaif alladhi qawaituhu falakal hamd, mimi ni yule kiumbe niliyekuwa dhaif uliyempa nguvu ni wewe Allah, falakal hamd. Ana aljai' ana aljai' alladhi at'amtuhu falakal hamd, mimi ni yule ambaye nilipozaliwa nilikuwa na njaa, hakuna aliyenilisha isipokuwa wewe ya Allah, falakal hamd. Allah alikujalia.
Ulipozaliwa hukwenda kwenye training yoyote mtu wewe. Kila jambo duniani lataka training, isipokuwa ulipozaliwa ulikuwa hukupewa training ya wewe kwenda kwenye kifua cha mama, hukupewa training wewe Allah kwenda kunyonya kwenye kifua cha mama. Ana aljai' falaka alhamd, ana alari alladhi kasautuhu, mimi ni yule niliyezaliwa uchi, lakini ni wewe ya Allah ulinijalia mimi nikawa na baba na mama wakanivisha nguo. Hivyo basi ndugu yangu Muislamu, as-sual wama adraka hadha as-sual, mata anta wa ana, ulikaa peke yako ukamwambia uhibbuka ya Allah. Lini ndugu yangu ulikaa na nafsi yako ukamwambia Allah uhibbuka ya Allah, nakupenda ya Allah? Lini hapo? Naasihi wayastajibu lana, tuna maasi Allah usiku na mchana na anatuitikia. Naghfal an dhikrihi wayastajibu lana. Allah, tunaghafilika sisi kumdhukuru, tunaghafilika sisi kumtaja, tunaghafilika sisi kumkumbuka. Wayastajibu lana Allah al-Malik, anatuitikia Allah. Man huwa Allah? Rabbuna, khaliquna, raziquna, maulana, huwa Allah. Yeye ndiyo Mola wetu, yeye ndiyo aliyetuumba, yeye ndiyo anayeturuzuku. Huwa Allahu maulana. Khadi'in, dhalilin, masakin. Tunaanza sisi kutoka leo, tunanyenyekea kwa Allah, sisi ndio wanyonge kwa Allah. Tunamuomba Allah atughufirie, tunamuomba Allah aturehemu. Kila ukikaa na nafsi yako kuwa ukisema uhibbuka ya Allah, nakupenda ya Allah. Faman hum, nani hao ambao watu mimi na wewe hatuwajui, lakini watu wa samaa, viumbe wa samaa wanawajua. Allah anasema yawma tubla sarair, yawma tubla sarair, siku zitakapodhihirishwa siri. Fama lahu min quwwatin wala nasir, basi hatakuwa na nguvu wala msaidizi. Man adam, mimi na wewe, unapokuwa unafanya maovu, unapokuwa unafanya mabaya, unapokuwa unafanya maasi, unapokuwa unafanya lolote ambalo halimridhishi Allah, unalifanya kwa siri kiasi ambacho hutaki mtu alijue. Waonaje tulibadilishe hili, tufanye jambo ambalo ndio maudhui yetu linaloitwa al-khabia. Linaitwaje? Linaitwa al-khabia. Al-khabia ni taa, ni jambo jema ambalo wewe unalitenda, hakuna yoyote anayelijua katika ardhi, hakuna yoyote anayejua katika binadamu isipokuwa wewe na Allah. Al-khabia, unatenda jambo jema, taa, unamtii Allah kwa jambo bila ya kuonyesha watu, kama vile ambavyo siku hiyo siri zitadhihirishwa. Wewe unafanya maovu kwa usiri, unafanya mabaya kwa usiri, siku hiyo itadhihirishwa. Waonaje ukiwa na taa al-khabia, jambo ambalo limefichika, tukhabi hadha al-amal la ya'lamuhu illa Allah, la ya'lamuhu illa anta wallahu jalla wa ala. Unatenda jema, hakuna mwanadamu.
Ulilijua, mkeo halijui, wanao hawalijui, majirani hawalijui. Kuna kijiji linaitwa Huraimla, kilomita 90 kutoka Riyadh. Kuna bwana yuko Riyadh, hajawahi kwenda kijiji cha Huraimla. Inamjia ndoto mara tatu, inamwambia nenda kijiji cha Huraimla, ukamwambia fulan ibn fulan ibn fulan al fulan. Jina limekuja kwa njia nne: jina lake, jina la babake, jina la babu yake, jina la kabila lake. Usiku wa pili anaota ndoto ile ile, usiku wa tatu anaota ndoto ile ile, inamtatiza. Anakwenda kwa Ibn Baz rahimahullah. Ibn Baz anamwambia hii ni ruya, lazima uende kile kijiji. Mtamjuaje? Amwambia lazima uende. Anakwenda, anafika kile kijiji, ni kijiji kidogo, watu wanajuana. Anakaribia msikiti, muadhin anataka kuingia, anamwambia mimi namtaka fulan ibn fulan ibn, amwambia nenda msikiti ule utampata. Anasali salatu dhuhur, akimaliza anamwendea imam, anamwambia ni yule anayetoka. Akimwangalia ni mtu wa kawaida, hakufuga ndevu. Si lazima alhabib uwe na kanzu fupi, fanya kwa ajili ya Allah. Kufuga ndevu, kuweka kanzu ndogo, usifanye kuwa ni chama, ni hizb. Fanya kwa ajili kuwa Mtume Muhammad amesema. Akimwangalia ni vipi huyu wa peponi huyu? Kwa sababu leo kidunia unamwangalia mtu unamuassess, halafu wewe unasema yule ataingia peponi. Ushatia watu peponi, ushawatoa. Wewe hujajiangalia uko wapi. Akamwambia wewe ni fulani ibn fulani, amwambia ndio. Yule akamwambia onekana ni mgeni, twende nyumbani. Akiingia pale chumbani akatarajia ataona vitabu vya dini, ni mtu wa kawaida kabisa. Alilimtatiza. Amwambia Sheikh, wewe na hakika hili ni jina lako? Ndio. Bwana sikiza, mimi nimeoteshwa mara tatu, nije nikwambie wewe ni katika ahlul janna. Amwambia mimi nani? Amwambia haiwezekani, lazima unambie. Aliposisitiza yule bwana akaufunga mlango ili mkewe na watoto wasisikie. Amwambia nitakwambia, na utakaposema kokote usinitaje kwa jina, sema ni fulani ibn fulani ibn fulani. Una nini? Asema kuna nyumba hapa mtaani kwetu, mama kafiliwa na wanawe, ana watoto mayatima. Mimi kila mwezi huenda baada ya masiku wa manane, katika ile thuluthul akhir, Allah anapoteremka hakuna anayeniona, hutia bahasha. Mshahara wangu mimi ni 6,000 riali, yeye humpelekea 3,000. Mke wangu toka ni muoe ajua kuwa salari yangu, mshahara wangu, ratibi huwa 3,000. Amwambie una muda gani wafanya hivi? Amwambie miaka 7. Ya Allah, huyu bwana akatoka naye ataka pepo. Akenda dukani akanunua vitu, akenda mpaka nyumbani, akagonga mlango. Mama mzee akauliza, mani tariq, nani anayegonga mlango? Amwambia mimi ni fa'il khair. Amwambia la, usitupe kitu, yuko mtu Allah humleta usiku wa manane. Allahumma adkhilhu aljanna, Allahumma adkhilhu min thamaniyata abwab aljanna. Yule mama saa zote yuamwombea huyu mtu pepo tu. Alkhabia, utakapokuwa peke yako utamsalia Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Mtume wasema, sikiza vizuri alhabib, inna Allaha yuhibbu alabda attaqi alghani alkhafi. Man alqa'il? Sayyid albashar. Man alqa'il? Sayyid alawwalin walakhirin. Man alqa'il? Sayyid almursalin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الحديث صححه الألباني رحمه الله. الحديث Rawahu Muslim. Mwenyezi Mungu, Mtume asema, yuhibbu al-abda at-taqi, anampenda mja mcha Mungu, al-ghani, aliyetosheka, al-khafi. Ya Allah, ya Allah, al-khafi, ameficha amali zake. Ibn Uthaymeen rahimahullah asema al-khafi huwa alladhi la yudhhiru nafsahu, ni yule ambaye hajionyeshi, wala yahtamu an yadhhara inda an-nas au yushara ilayhi, wala hashughuliki kuwa atajwe fulani kafanya fulani. La, al-khafi huna al-khabia, hapa ndio inapatikana al-khabia. Wacha riaa, wacha kujionyesha, wacha kujivuna, wacha kuzungumza mbele ya watu ana man ana. Ana ilimwangamiza Firaun indama qal ana rabbukumul a'la. Fanya jema ndugu yangu lillahi, lifiche. Bal pengine utasema sote twaswali, tafuta al-khabia, tafuta jambo ambalo utalifanya peke yako alhabib, mkeo asijue. Inna Allaha yuhibbu. Ya Allah, shekhe, hatari ndugu yangu, hatari ndugu yangu. Sikiza, Mtume asema inna Allaha yuhibbu. Ya Allah, Mwenyezi Mungu anampenda. Humo katika hawa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, ya Allah, ndugu yangu, saa nyingine mimi hutoka kwenye topic lilasaf. Mtume Muhammad anapotajwa lazima moyo wako utangulie kabla ya ulimi ili kumswalia Rasulullah. Utakapoendelea hivi ndio utatoka katika kushaja mpira na soka, manake linapofungwa bao inakutoka ile sauti. Waonaje ukiibadilisha sauti ile inapofungwa goli ikawa ndio ashki ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimfikie, man istataa minkum an yakuna lahu khib'un min amalin salih falyaf'al, anayeweza yoyote kati yenu awe na tendo jema la usiri lililofichika, falyaf'al, atende. Man istataa minkum, anayeweza kati yenu, an yakuna lahu khib'un min amalin salih, awe na tendo jema lililofichika la siri, hakuna asiyelijua, falyaf'al, basi atende. Man alqa'il? Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Unaficha amal watu wasikujue, lakini malaika wanaipaza kwa Allah. Waionaje shekhe? Unas la yaarifunahum ahlu al-ard, watu ambao mimi na wewe tulioko kwenye ardhi hatuwajui, walakin yaarifunahum ahlu as-samaa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim.
ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنفعنا يوم الله، وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وذكر منهم ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما صنعت يمينه. Katika al-khabia, amal, kitendo chema, taa njema ambayo unaweza kuifanya. Si lazima ndugu yangu uwe ni tajiri, si lazima uwe na mali mengi, la. Mtume atupa mfano asema, siku hiyo ya Kiyama jua litakapokuwa limeteremshwa, joto la ajabu hilo, jasho litakuwa linakuteremka kulingana na amali zako. Kuna watu majasho yatawafika mpaka magotini, mpaka kiunoni. Kuna watu watakuwa wanazamishwa na majasho yao. Yauma la dhilla illa dhilluhu, siku hiyo ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Katika hao ni mtu anayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia na wa kushoto usijue kumetendeka nini. Al-khabia. Iwe ndugu yangu, unaanza na khabia ambayo hakuna mtu ataijua. Wewe pengine si tajiri, lakini unatafuta ambayo yuko dunia yako, unampa, lakini kwa hali ambayo mtu mwingine yoyote asijue. Al-Madinatul Munawwara, tunatoka kwenda kumtembelea Ali ibn al-Husayn. Man Ali ibn al-Husayn? Wa man huwa Husayn? Ya Allah, Al-Hasan wal-Husayn hawa ni mabwana wa shabab, hawa ni viongozi wa shabab fil janna. Al-Hasan wal-Husayn ni wajukuu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Hasan wal-Husayn ni watoto wa Ali ibn Abi Talib. Al-Hasan wal-Husayn ni watoto wa Fatima az-Zahra. Man Fatima? Huyu ni binti wa Rasulullah. Man Fatima? Ilikuwa Fatima akaenda kumtembelea babake, babake husimama akampisha, akamkalisha. Fatima akakaa, akasikia ule umoto wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ule umoto wa babake. Na babake anapokwenda kumtembelea Fatima anasimama, anampisha babake. Hawa ndio watoto wao Al-Hasan wal-Hussein. Huyu ni katika wajukuu wao.
Alikuwa ni mtu wa kutoa sadaka za ajabu. Anaamka usiku wa manane, watu wote wamelala, anajitweka gunia, anapeleka nyumba fulani, anapeleka, hakuna muonaye. Akafa. Alipokuwa yuwaoshwa, imeonekana athar, kovu alhabib, kovu ya kubeba magunia. Alkhabia ameifanya kisiri, watu hawakujua mpaka ashazikwa. Wanaona wale maskini, mbona hatuletewi sisi sadakatu siku? Wakajua aliyekuwa akituletea ni Zainul Abidin. Azubair ibn al-Awam radiyallahu anhu asema, ij'alu lakum khabi'a min al-amal as-salih kama anna lakum khabi'atun min al-amal as-sayyi. Sikiza vizuri alhabib, jitendee amali njema ya siri iliyofichika, kama vile ambavyo una amal za siri ya maovu na mabaya na maasi. Mwingine katika waja wema anasema, aktum hasanatik, aktum, zisibe zisijulikane kabisa, usizitaje mema yako. Ashaddu mimma taktum sayiatik, zaidi ya vile kama ambavyo wewe unaficha maovu yako yasionekane. Ficha amali zako njema alhabib, kuwa na alkhabia, usijali watu wa ardhi watasema nini alhabib. Bishr bin al-Harith asema, hawa katika waja wema alhabib, hawa katika salafu salihin, asema la yajidu halawata al-akhirah. Ya Allah, la yajidu halawata al-akhirah, hapati, hataijua utamu wa akhirah. Rajulun, mtu ambaye yuhibbu an ya'rifahu an-nas, mtu ambaye apenda kuwa ajulikane na watu, fulani ametenda, fulani ametenda, akiingia aletwe yeye mbele, bali yuko tayari hata akaingia msikitini shekhe aruke watu mabega. Rasulullah naha, amekataza. Umechelewa alhabib, kaa huko huko ulipokuwa, kun ma kunt. Man hum ashabu alkhabia asajidun arrakiun fi alkhalawat, katika watu ambao pia watakuwa katika kivuli cha Allah. Wa rajulun dhakara Allah khaliya fafadat aynah, na mtu ambaye anamdhukuru Allah, anamtaja Allah, anamsabih Allah khalia, katika faragha. Fafadat, fafadat, sikia Rasulullah, fafadat aynah, macho yake shekhe akawa anateremka na machozi, yuko peke yake kwenye giza huyo, katika salatu layl peke yake. Salatu layl si Ramadhani peke yake, qiyamul layl si Ramadhani peke yake. Hivyo alkhabia ni sala peke yake, ni kusoma Qur'ani peke yake, ni ibada peke yake? Kalla. Sikiza ya mwisho ndugu yangu, kalla wa alfu kalla. Yakfika an takuna khabi'atuk, inakutosheleza kuwa amali yako njema ya usiri, an la tasruqa surur min qalbi ahad, usiibe furaha, usiibe furaha katika moyo wa ndugu yako Muislamu. Usiwe wewe ni mwenye kuchocheza watu, iwe wewe utatie furaha kati ya Waislamu wenzako, katika ndugu zako.
Alkhabi'atu saliha. Anza alhabib, badala ya kukaa fulani amfanya fulani amtenda, iwe wewe kila ukimwona fulani wamtaja kwa wema, unabadilisha. Qul insha Allah. Kuwa na sadaka ya usiri ndugu yangu, lisha masakini ikiwa yawezekana. Hizi nawafil, swala za kablia na baadia, sunna ni kuziswali nyumbani, si lazima uonekane kwenye masjid. Faradhi lazima uje rukn, ama kablia wa bil asah rak'at al-fajr, rak'a mbili za fajr, ma Allah khairun min ad-dunya wama fiha. Waonaje ukiswali nyumbani alhabib? Unatoka unakuja katika Baitullah, Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura. Wewe unatembea shekhe, unamwomba Allah akutie nuru katika moyo, katika masikio, katika macho. Na ukiingia katika Baitullah unamwambia Allah, uhibbuka ya Allah wa uhibbu dhuyufuka ya Allah. Unamwambia Allah, nakupenda Allah na wapenda hawa wageni wako walioko kwenye Baitullah. Haikupasi yoyote yule anayemsujudia Allah useme mimi namchukia. Sitiri aibu za watu ndugu yangu Muislamu. Tafuta khabia, amali njema ya kusistiri aibu za watu. Kuwa na kalimatu tayyiba, kuwa na wajhun mutabassim. Ya Allah, walishe hata wanyama alhabib. Weza kuwa wewe una khabia ya kuwalisha paka. Siyamu tatawwu, si lazima useme mimi bwana ninafunga leo ni Alhamisi shekhe. Wajua sisi katika wale ambao tufunga Jumatatu na Alhamisi shekhe, ndivyo ilivyokuwa siku hizi. Wewe ni hujui shekhe, sisi katika wale nani alhabib? Kuna bwana mpaka amekufa miaka 40 amemwoa mkewe, mkewe hajui kuwa mumewe yuwafunga kila Jumatatu na Alhamisi. Akitoka kwa sababu huenda akafanya kazi mpaka arudi jioni, apewa ghadaa yake kabisa, basi huitoa sadaka. Akifa wale anaowapa huko wakaja wakajua, wakija mwambia mama, wakaja wakaambiwa mama, sema vipi? Asema kila siku yatuletea chakula, yualia. Lete adhkar usiku na mchana. Kuwa na rehma na huruma na ndugu yako Waislamu badala ya kuwa na chuki. Watembelee ndugu zako Waislamu. Halafu tukwambia moja katika khabia kubwa ni silatu rahim, kuunga udugu. Usiwe ndugu yangu ni sababu ya kuvunja udugu. Hii madhar ni hatari sana, iblisi hukuvisha. Shekhe, fuga ndevu, weka kanzu fupi, ndio ni sunna, lakini pengine ikawa ni mtu yuwa ukata udugu, kufa kutozikana. Iondoe alhabib, iondoe hiyo. Anza na khabia ya kuunganisha udugu. Na mwisho tumalizia, kila jambo ambalo walifanya lifanya kwa ajili ya Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahman ya Rahim, ya Rabbal Alamin. Allahumma taqabbal salatana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal ibadatuna. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. يا الله، يا الله، يا الله، يا عزيز، يا جبار. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وألسنتنا من الكذب، وأعمالنا من الرياء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.